Hapa leo tumekutana kwa sababu ninazindua kwa mara ya kwanza ofisi yangu, lakini nikaona nisizindue peke yangu, niwashirikishe ili tuweze kupata taarifa kwa pamoja, na nikaona ni jambo zuri pia, ndio maana nimewakaribisheni hapa. Ni shazoea Kinondoni. Hapa ni Kimara Temboni. Ukiwa unaelekea Temboni utaingia kushoto kwako, alafu ofisi utaikuta hapa. Hii ni ofisi inahusika na urembo. Ndio maana tumesema Mashauzi House of Beauty. Aina zote za urembo zinapatikana hapa, kwa maana ya wamama, wadada, wasichana mpaka watoto wadogo. Tunasuka pia watoto wadogo, lakini kikubwa tunaandaa maharusi wa kike, tunawaandaa kisaikolojia kwa sababu wanachokwenda kukutana nacho huko mbele tu, wengine tuna experience ya maisha hayo ya ndoa, lakini pia tukimaliza hapo tuna urembo wa kila aina. Tunasuka, tuna seti, tunaweka dawa, tunafanya bleach, yani kila aina ya kitu, tunatengeneza kucha, tunafanya pedicure, manicure, tunafanya scrub, tunafanya body scrub, tunafanya yani vitu vingi, lakini pia tunahusika na uuzaji wa urembo. Nimekuwa wakala wa kuuza urembo, kwa hiyo nimeamua kuingia kwenye hiyo biashara rasmi. Kwa hiyo naambia karibuni sana, tunapatikana Kimara Temboni.
Okay. Labda pengine tungetegemea Isha angefungua branch nyingine ya vyakula. Unajua unafanya biashara ya vyakula. Labda kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi leo ufungue biashara aina tofauti kabisa ambayo pia labda pengine mtu alikuwa anatarajia kutoka kwako?
Mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa maarufu Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa ukitaka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, hutaki kuchagua biashara moja. Kwa hiyo biashara ya chakula ninayo na ndio yenyewe imezalisha hii, kwa sababu hiyo ndio biashara ambayo ya kwanza kwangu mbali na mziki. Nimefungua biashara ya saluni kwa sababu kubwa moja. Mimi huyu mdogo wangu nilikuwa naimba naye Mashauzi Classic Modern Taarab Band, lakini kwa kipindi kirefu akawa amesimama kwa sababu ya majukumu ya ndoa na kifamilia.
Okay.
Lakini pia baadaye akanambia, kuna siku tu akanifanyia surprise, tuna show Mwenge, nikamwambia tunaenda kesho kwenye show, akaniambia mimi dada utanisamehe. Kwa hiyo kweli ilinikwaza. Utanisamehe kwa nini? Sema nitakwambia siku nyingine, lakini leo kidogo niko busy. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu nishazoea anakuaga hivyo, anakuwa busy na mambo yake. Nikasema basi sawa. Lakini sasa alipokuja kuniambia mimi dada nimeacha mziki rasmi, nikasema kama ameacha mziki rasmi basi nitafanya kitu kwa ajili yako, kwa sababu mimi siwezi kukulazimisha kwamba lazima uimbe na mimi na nini. Kila mmoja ana nafsi yake na kitu ambacho kimemsukuma. Basi kwa hiyo yeye akawa ameacha mziki rasmi na nitamtangazia hapo, sio kama ataongea mwenyewe. Alikuwa anaitwa Saida Mashauzi au kipenda Sungura Mjanja. Lakini Sungura Mjanja ameacha muziki rasmi na kuingia upande wa pili wa dini. Sio kwamba toka zamani alikuwa hapendi dini, anapenda, lakini kwa sasa ndo ameamua kuacha rasmi. Kwa hiyo nikasema wacha nimfungulie hii, nimkabidhi yeye. Yeye ndo atakuwa balozi wangu hapa na yeye ndo namkabidhi hii ofisi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimewaita hapa niwaambie wale ambao wananiulizaga ulizaga Saida iko wapi, Saida iko wapi? Saida aliacha muziki siku nyingi, lakini akawa anafanya vitu vyake. Kwa hiyo nikamwambia kikubwa namsemea kikubwa usiwaambie watu msipige nyimbo zangu, msifanye hivi. Kila mmoja, na unajua namna ambavyo unasema kitu, kila mtu na atakavyokipokea. Mwingine atakipokea positive, mwingine atakipokea negative, lakini wewe utabaki na imani yako katika nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho unakikusudia kila unapoamka na kujiombea kila wakati.
Okay.
Hivyo. Yeah.
Sawa, mtu fafanulie vizuri hapa. Umemfungulia atakuwa balozi. Hapa kuna mkanganyiko kidogo. Hem, tuelezee vizuri watu wajue hii ni saluni ya Isha Mashauzi.
Ni saluni yangu, lakini nimemfungulia yeye. Yes.
Kivipi yani?
Aendelee kutafuta riziki upande huu ambao yeye hataki upande mwingine wa muziki.
Yaani kwa maana kwamba umemweka kama mfanyakazi wako, si ndio?
Sio mfanyakazi, yeye ndo mmiliki. Yes, lakini mimi ndo mwenye mali.
Okay. Hapo pana maswali zaidi. Kwanza alikuwa anafanya muziki wa namna gani? Na ameacha, toka ameacha ni muda gani umepita? Alafu swali la tatu.
Sajibu mwenyewe.
Sawa, atatujibu. Alafu swali la tatu ambalo la msingi, investment ambayo uliifanya na kumkabidhi. Tunajua mtu akikununulia gari ama nyumba, ataandika hadi kwenye hati pale kwamba kwa makubaliano hili ni la kwako. Na hivyo ndio vinaaminisha. Yeye kuamini kwamba hichi ni cha kwake na hela na mtaji ni kila kitu kutoka kwako. Iko hivyo ama itakuwaje, na ni gharama gani ambazo kiujumla umeinvest hapa?
Okay, nikianza kwenye gharama hapa kwa haraka haraka ni kama milioni 53.
Okay.
Lakini bado kuna vitu vingine vinaendelea. Hii ina include kila kitu, kwa sababu hapa mimi nimepanga, sio kwangu. Kwa hiyo ukianza kwenye kupanga, kuinvest, kuweka vitu vilivyomo, kama unavyoona kuna vitu vya kisasa, lakini pia kuna tumejitahidi kucategorize vitu tofauti tofauti. Nikikwambia tu wakati naenda kununua material ya kucha, nilikutana na bili, yani ni vitu vidogo nimebeba kwenye mfuko tu hivi, lakini niliondoka pale na milioni 3,500,000 nimelipa. Kwa hiyo nimeinvest pesa nyingi, lakini naamini kwa niliyemkabidhi, kutokana na imani alionayo, hizi pesa zitarudi na zitaongezeka zaidi na zaidi na zaidi. Mziki.
Milioni 50 mtu anaweza kujiuliza, kuna nini cha special? Labda pengine mtu anaweza kusema, labda Isha kaongeza sifuri sifuri zile kama mnavyojua mastaa.
Uzuri ni kwamba mimi ni mtu ambaye naishi real life. Sina haja kumuongopea mtu, kwa sababu nikimuongopea mtu nimeiongopea nafsi yangu. Na nikimuongopea mtu itakuwa ninajidanganya mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu. Sina haja kuongopa, lakini inaweza kaa imezidi hivyo. Kama unaona, unaweza ukaona ni kisehemu kidogo, lakini nikianza kukupa daftari ambalo vitu nilikuwa nafanya, wewe mwenyewe utaona, kwa sababu hapa palikuwa hapako hivi, tofauti na palipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo nimeweka mzigo.
Okay.
Yeah.
Mimi nadhani dada pia anayeongee.
Nini kilikusukuma mpaka ukaona sababu za kuacha muziki?
Ni kitu ambacho nilikuwa natamani muda mrefu, lakini nafikiri labda muda sahihi ulikuwa hujafika, labda na Mwenyezi Mungu alikuwa hajataka labda kwa kipindi hicho cha nyuma.
Okay.
Hakuna ambacho kimenisukuma, ni mwenyewe moyo wangu na mapenzi yangu basi.
Okay. Sawa. Maisha yako baada ya kuacha muziki, kabla ya saluni, unazungumziaje? Yamekuwaje?
Maisha ya kuacha muziki au?
Yeah, maisha baada ya kuacha muziki. Kwa unafanya muziki, unajua kampani yako kubwa ilikuwa ni studio.
Na ni muda gani umeacha?
Yes, na umeacha lini muziki pia?
Yaani kuacha rasmi sijaacha muda mrefu yani, ila kuimba sijaimba muda mrefu zaidi.
Okay.
Ila ile kutangaza labda na kumshirikisha dadangu kumwambia leo bwana ndo nimeacha ni hivi tu karibuni kama miezi mitatu minne ya hapa karibuni. Lakini pia maisha toka niache mziki naona tu ni maisha mazuri zaidi tena yenye amani kwa upande wangu.
Kitu gani kilikupelekea uache muziki?
Kitu kilichonipelekea kuacha mziki?
Nilikuwa simpi show.
Hmm?
Nilikuwa simpi kwenye show.
Hapana, hapana, hapana. Kitu kilichonipelekea kuacha mziki naweza kusema ni imani tu yangu mwenyewe. Nilikaa tu nikatafakari, nikaona maisha tuliotoka na tunakokwenda na dunia jinsi inavyokuwa, nikaona sina sababu ya kuendelea na hivi. Si kwamba labda ni dhambi kubwa kuimba, labda kwa upande huo siwezi kulichambua zaidi, ila kwenye imani yangu niliona tu ngoja niachane na hichi kitu nifanye vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu vinampendeza.
Ah, okay. Kwa hiyo maana hiyo uligeukia upande wa dini kama alivyofanya Sungura, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hutaimba tena.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anisimamie zaidi.
Okay.
Okay. Kwenye muziki pia nasikia uko unatumia jina la Mashauzi. Kutembelea hiyo Mashauzi, Mashauzi, unaona wewe kwako kama inakukataa na ilikuwa ina namna yote, kwa nini isingebaki wewe labda na jina lako kama wewe mpaka umweke Mashauzi mwenyewe?
Labda kwa sababu nilikuwa natumia hiyo kutokana na kwamba watu wengi wanasema kwanza tunafanana kwa muonekano mpaka kuimba sauti. Baadhi ya nyimbo nikiimba mtu mwingine alikuwa anahisi ni Isha labda anaimba, ndio maana wakatumia zaidi kuniita nani Saida Mashauzi.
Unamwahidi nini Isha kwa leo? Amesema kwamba amekukabidhi hii ofisi. Labda kwenye upande wa biashara kuna mbinu labda wewe utakuwa unazitengeneza kwa maana kwamba maana kwenye muziki huku mimi bana, sasa upande huu mimi huku biashara ndo utapiga vizuri kazi.
Mimi kwa sababu kwanza nina experience na hii biashara. Kabla hicho kipindi pia nyuma wakati naimba nilikuwa pia nafanya hii kazi. Sawa. Ndio maana hata yeye alivyozungumza mwanzo alikuwa mara nyingi akinitafuta kwenye mambo ya mziki namwambia niko busy kwa sababu nilikuwa na hii jambo pia. Kwa hiyo mimi namuahidi hizo pesa ambazo amewekeza biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitarudi na zaidi na zaidi.
Inshallah.
Okay.
Saida, au ndoa ilikufanya uache muziki?
Hapana. Ndoa haijanifanya niache mziki na wala yeye mume wangu hahusiki na chochote hapa. Ni mimi mwenyewe na nafsi yangu. Hakuwahi hata siku moja kuniambia acha mziki ama majukumu ya ndoa yanifanye labda niache mziki. Hapana. Ni mimi mwenyewe nafsi yangu.
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda muda mrefu. Hata hivyo pia nilikuwa nafanya for fun. Ni so ile kwamba yani kwa ajili ya tuseme majukumu nini, no, sio majukumu, inaitwa nini?
Majukumu.
Kufanya kwa ajili labda ya maendeleo. Nilikuwa nafanya kwa ajili ya mapenzi. Nilikuwa napenda hicho kipindi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameniongoza, nimeachana nalo alhamdulillah.